Suri au fistula ni hali ya kuwepo shimo lisilo la kawaida katikati ya njia ya uzazi na ya kupitisha choo miongoni mwa wanawake. Ni hali inayosababishwa na matatizo yanayotokana na uzazi, ukeketaji, saratani au hata matatizo yanayotokana na upasuaji miongoni mwa sababu zingine. Katika taarifa hii, mwanahabari wetu Zainab Mohamed anaangazia visa vya ugonjwa huo katika kaunti ya Narok ambayo ni mojawapo ya kaunti zinazoripoti visa vingi vya fistula.
Katika kijiji cha Olepolos, eneo la Ololunga, kaunti ya Narok, kutana naye Lea Namodu mwenye umri wa miaka 22. Tunampata nyumbani kwake akiwa katika pilkapilka zake za kuwalisha mifugo wake. Namna ilivyo hali kwa wasichana wengi wa umri mdogo katika eneo hili, Lea tayari ni mama watoto wawili, akijaliwa kupata mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 15 pekee. Lea alikumbana na matatizo si haba, na la kusikitisha zaidi akapata ugonjwa wa fistula.
Nilipata shida ya fistula 2015 wakati ambayo nilizaa kijana wa kwanza. Wakati huo nilizaa nyumbani mtoto wa kwanza, nikapata huo ugonjwa wa fistula. Si kusalia hospitali, hali nilisalia nyumbani.
Kulingana naye, fistula ilimnyima mengi ikiwemo raha ya kutangamana na wenzake, akijificha kutokana na aibu inayohusishwa na ugonjwa huo.
Wakati ambao nilipata huo ugonjwa sikuwa nakula chakula vyote, sikuwa normal, sikuwa natembea mahali watu wengi wako.
Baada ya miaka kadhaa ya kuhangaika, tangazo moja kwenye redio ndilo likakuwa mwamko mpya katika maisha yake, Lea akigundua kuwa fistula ina tiba.
Nilipata huo usaidizi kutoka redio, kusikiliza tu nilisikia ya kwamba wamama wanasaidiwa kwa huo ugonjwa wa fistula. Hospitali ya Kenyatta nikaenda kupatiwa usaidizi hapo.
Lea ni mmoja tu kati ya wanawake wengi wanaokumbana na ugonjwa huu katika kaunti ya Narok na nchini kwa jumla. Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, takriban wanawake 100,000 wanaripotiwa kuwa na ugonjwa wa fistula nchini, visa vya ugonjwa huo vikiripotiwa kuongezeka kwa takriban visa 1,000 kila mwaka. Hii ikimaanisha kuwa kati ya wanawake 100 wanaojifungua nchini, wawili kati yao huishia kupata ugonjwa wa fistula, huku idadi ya wanaopokea matibabu au upasuaji nchini ikiwa wanawake 1,500 kati ya wanawake 20,000. Katika kaunti ya Narok iliyokuwa ikiongoza katika visa vya mimba za mapema nchini miezi kadhaa iliyopita, chini ya wanawake 10 pekee ndio hupokea upasuaji katika hospitali kuu ya rufaa ya eneo hilo. Nampayo Koriata, mtetezi wa haki kuhusu ugonjwa wa fistula, anasema kuwa mila na desturi za wakazi wa eneo la Narok ndio mojawapo ya masuala makuu yanayochangia visa vingi vya fistula katika eneo hilo.
Mambo ya fistula in our communities iko very high. Juu ukiona mambo ya FGM bado inaendelea. Ukiona mambo ya early pregnancies bado iko juu. Ukiona mambo ya early marriages bado iko juu.
Almost half of all pregnant women in Narok County deliver at home under traditional birth attendants who are not skilled, and therefore they will end up having prolonged labor and other injuries because they don't have the means, they don't have the skills to deliver them.
Kulingana na afisa wa afya katika kaunti ya Narok, Daktari Toretich Sang, ukosefu wa vifaa vya kutosha katika matibabu ya fistula na uwepo wa hospitali moja pekee inayofanya upasuaji wa ugonjwa huo ni kati ya changamoto kuu katika vita dhidi ya fistula katika eneo hilo.
Narok County is so fast, and yet we have only one facility offering this service, that is Narok County Referral Hospital, meaning those mothers with fistula in Transmara and other far much bad areas cannot access easily these services, and therefore we need to also ensure that some of other facilities offer obstetric fistula repair.
Isitoshe, idadi ndogo ya wanawake wanaopokea matibabu huishia kukosa kupona kutokana na ukosefu wa utunzaji bora wa wagonjwa baada ya upasuaji.
Our mothers, when they are discharged, one, They don't access family planning because of sociocultural factors and myths and misconception, and therefore they conceive almost immediately after discharge, and before the healing process has taken place, they get again another pregnancy, and then they deliver again. And during delivery, the lining of the vagina again gives way.
Nampayo kupitia hisani ya mashirika yasiyo ya kiserikali hupeleka baadhi ya wanawake katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ili kufanyiwa upasuaji. Hata hivyo, kulingana naye, ni juhudi isiyokosa changamoto.
Bei ya fistula ingekuwa ina run like, najua namba nikitoa mama Mara ama nikitoa Olderkesi ama nikitoa Loita ama nitoe Kilgoris ama niende Kajiado nichukue mama kama Namanga na iza walete mpaka hiyo district hospital yao, ingekuwa rahisi sana kwangu. But unaona sasa hizi nikipata mama Mara, lazima nichukue huyo mama nimpandishe gari tuende na yeye mpaka Kenyatta atibiwe, nirudi na yeye. Then unajua vile watu wetu wa pastoralist wako ignorance. Saa zingine huyo mama labda mzee wake hakuwa anataka atibiwe. Unaona? Ama huyo mama naye anasema anaogopa kufanyiwa operation.
Ugonjwa wa fistula ni ugonjwa unaoweza kuzuiwa, takwimu zikionyesha kuwa ugonjwa huo katika mataifa mengi ya barani Uropa imemalizwa kabisa. Matumaini ya Lea na Nampayo ikiwa kuwa ipo siku ugonjwa huo utaangamizwa kabisa humu nchini na hata barani Afrika. Zainab Mohamed, TV47.
Naam, shukran sana.